Kama unavyoona mrembo Posh Queen ndio amewasili hapa Superdome muda huu. Posh, habari yako?
Salama.
Mambo vipi?
Safi.
Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Gharama yako ni shilingi ngapi leo mpaka ukasema umefika hapa kwa Hamisa Mobetto kwa namna yako?
Nyingi lakini sio nyingi sana.
Shilingi ngapi?
Kama milioni 3, 4 somewhere there.
Wow.
Na niweka ume jamani. Unifute makeup mwisho bure.
Pole. Posh, nataka nifahamu urafiki wako kwanza na Hamisa Mobetto, bi harusi.
Hamisa is wifey. Hamisa is my good friend for so long, yeah. Rafiki yangu.
Na urafiki wenu huo unaunganishwa na nini haswa?
I don't remember exactly tulianza kujuana vipi, but yeah, ni rafiki yangu muda mrefu. I don't even remember tulikutana wapi kwa sababu ni miaka.
Mwaliko wakati unakuja, ulikuja mwaliko moja kwa moja kwa maana anakuja kwenye ndoa, au ilikuja kwamba anakuambia tu kwamba bana nipo kwenye mahusiano na mtu fulani, itakuja harusi na nini, au mwaliko ulikujaje kwako?
Alinialika kwenye okay, we are close lakini sio kiasi hicho. Alinialika tu kwenye harusi ya.
Na mbona uko peke yako leo? Tulitamani kumuona Harmonize pembeni.
Jamani, Baba Furaha. Hapana, jamani, muone sana mahusiano yake. Mimi nimekuja kama mimi. Yeah.
Kwa hiyo bado ukorofi unaendelea kati yako na Harmonize?
Ukorofi gani?
Yaani kwa maana kila mtu yuko peke yake.
Na ni sisi ni marafiki. Yeah, we are good friends.
Lakini mnazungumza vizuri.
Yeah, tunazungumza vizuri sana.
Na baada ya kupata taarifa ya sherehe ya harusi ya rafiki yako Mobetto, labda ulimwambia nini Mobetto?
Nani? Nimemwombea, nimempongeza. So yeye mwenyewe anajua nilivyomwambia.
Na wewe tutegemee lini?
Mimi labda nimuulize mpenzi wangu, lakini mwakani I wish.
Labda una kipi cha kumshauri kwenye ndoa, kwa sababu wewe pia kwenye ndoa ushaingia, una experience kidogo. Hamisa ndio anaingia katika ndoa, avumilie vitu gani ili pengine kuweza kufika mbali na mume wake?
I think anachotakiwa kufanya ni maombi. Unajua kila kitu kizuri kinakuja na, let's say, negative energy nyingi, kwa hiyo aombe sana. That's it. Kwa sababu mimi naamini she's a good woman, ana akili, ana vitu vingi vinaweza kumfanya adumu kwenye ndoa. So what naweza kumshauri ni kwamba tu aongeze maombi, that's it.
Watu wengi wanamsifu Hamisa kwa maana ya mali kubwa, kupewa ng'ombe zaidi ya 30. Kama mtu anataka kuoa wewe, anatakiwa alete mali ya ng'ombe kama wangapi?
Kwanza mimi mwanaume wangu ni mgogo, kwa hiyo ng'ombe zitakuwa ni nyingi sana. Tayari ana ng'ombe nyingi, kwa hiyo
Kwa hiyo shemeji yetu sasa hivi ni mgogo. Anaitwa nani? Bana, Posh Queen ndio huyu anaingia kama ambavyo unamuona hapo, mtazamaji wa Global TV kwa namna moja au nyingine.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.